Tukiachana hayo, mwenyekiti wa chama cha KANU ambaye pia ni seneta wa Baringo Gideon Moi ameitaka Wizara ya Michezo na Utamaduni kutowasahau wakongwe waliogonga vichwa vya habari katika taaluma na vipaji mbalimbali. Moi aliyesema haya alipomtembelea mwanamuziki mkongwe na tajika wa nyimbo za taarab Maulidi Juma aliyesifika sana miaka ya 80 na 90, na kama anavyoripoti mwanahabari wetu Tobias Chanji. Juma alikuwa vile vile mtumbuizaji mkuu wa rais mstaafu marehemu Daniel Toroitich Arap Moi.
Moi ni rais wa vitendo.
Ni sauti ya kumtoa nyoka pangoni. Maulidi Juma aliyekuwa kiongozi wa bendi alikuwa mahiri sana kumtumbuiza aliyekuwa rais mstaafu marehemu Daniel Toroitich Arap Moi katika miaka ya 80 na 90.
Rais Moi
Zake nyingine ni Bingwa wa Mabingwa, Una Mazito Moyo na nyingine nyingi. Mtindo wake ukiwa ule wa Mombasa wa kutumia ala za mziki kama vile nzumari, gita miongoni mwa zingine. Leo hii Juma akapata fursa ya kutembelewa na mwenyekiti wa chama cha KANU na aliye pia seneta wa Baringo Gideon Moi nyumbani kwake Soko Mjinga, eneo la Kisauni.
Tumefika hapa kumwona mzee Maulidi Juma ambaye alikuwa wale wasanii wa Kongo wa zamani ambao walikuwa naambia mzee na kufurahisha Wakenya pia hata mzee,
Akimtaja Juma kama gwiji, Moi ameitaka Wizara ya Michezo na Tamaduni kuwahudumia wakongwe waliovuma katika nyanja mbalimbali.
na tumkumbuke, tusiwasahau wale wazee wetu ambao walitufurahisha sisi zote. Na hata ninawasihi Waziri Amina ambayo anahusika na hii maneno ya wasanii kukumbuka hao wazee, kwa sababu tunajua iko pesa ambayo ilitengwa ya hawa na hasa huyu mzee Juma na wengine ambao wako kwa nchi letu la Kenya.
Heri Nijitenge ni wimbo wake mwingine, na kama fumbo la maisha yake, Juma anaendelea kujitenga kwa macho ya umma kutokana na senene inayomwandama mara kwa mara.
uwe mtulivu.
Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Mombasa.